Tumerudi mtazamaji, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi cha Clouds 360 Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi, na nilikuambia tukirejea tutakuwa na Doto Bahemu, lakini baadaye kidogo ndo tutarudi naye, lakini kwa sasa tuko na Abdirahman Mohamed Ahmed ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Lake Oil. Kama ambavyo unafahamu tuko kwenye mwezi wa Mamalkia na tuna jambo letu kubwa sana ambalo tutalifanya mwisho wa mwezi huu kama Clouds Media Group kama ilivyo kawaida, na mwaka huu 2023 tunakuambia sababisha. Unaweza kusababisha kufanya chochote kile ambacho unatamani kufanya. Unaweza kuwa yoyote yule ambaye unatamani kuwa bila kujali upo kwenye mazingira gani, unapitia changamoto gani na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo tunakuambia baada ya mwaka jana 2022 kuingia ulingoni, basi mwaka huu tunakutia moyo shime uweze kusababisha zaidi kwa sababu tayari umeshaingia ulingoni. Sasa kama ambavyo unafahamu, katika msimu huu ambao ni wa saba, tunakuwa na wadau mbalimbali hapa ambao wana mambo yao kwa ajili ya sisi Malkia, zawadi na vitu vya namna hiyo. Sasa Abdirahman amekuja hapa ana jambo lake kubwa tu ambalo Lake Oil wameamua kutuzawadia. Sisi nisitoe uhondo, sisi sio mama Malkia wa Tanzania, labda mwenyewe atatuambia vizuri. Abdirahman, karibu sana.
Asante. Asante, nashukuru.
Karibu.
Asante.
Mna nini Lake Oil katika msimu wetu?
Of course tunasherehekea malkia zetu. Sio kesho tu lakini kila siku. Lakini special kwa siku ya kesho tumeamua kuwarahisishia usafiri wao, usafirishaji wao. Ikiwa Lake Oil of course kampuni ya Kitanzania na wanawake wetu, malkia wetu wa Kitanzania, nataka kesho akija malkia yote ambaye anaendesha gari au bajaji au pikipiki au chombo cha usafiri ambacho kinamsafirisha mwanamke ndani yake, tunampa ofa special kwenye vituo vyetu vyote vya Tanzania, na network yetu ni kubwa sana nchi, we are the largest actually. Kwa hiyo tuna vituo takriban 130 nchi nzima, mikoa yote, wilaya yote. Kwa hiyo tunawakaribisha malkia wote kesho, na watakuta malkia wenzao kwenye vituo, kwa sababu vituo vyetu 51% pia wahudumu wale ni malkia pia. Kwa hiyo
Kwa hiyo kesho watakuwa wanahudumia wanawake pekee Tanzania nzima.
no, wanahudumia baadhi, lakini of course nasema watakuta wengi, yani because 51% ya wahudumu wetu ni wanawake. Kwa hiyo chance za wao kukutana na wanawake kwenye vituo ni kubwa sana. Kila kituo kuna idadi kubwa ya wanawake. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kesho.
Mkurugenzi, nini ambacho kimekugusa zaidi au kimewagusa zaidi kama Lake Oil kufanya kitu hiki ambacho kikweli ni kigeni katika taifa letu la Tanzania?
Lakini bado hajasema ni ofa gani hasa ambayo anaitoa.
Tunatoa punguzo la bei kwa diesel, kwa petroli. Sawa? Ofa utaikuta vituoni, lakini lazima ufike kituo upate ofa yako. Sio uamuzi rahisi, nataka ujasiri kubwa kwa sababu of course tayari kwanza wateja wetu wengi au watu wa chini, madaladala au pikipiki wengi, yani market share kubwa sana huwa wanakuja kwetu kwa sababu tunatoa bei ambazo ni rafiki zaidi kwenye nchi. Kwa hiyo kesho tunatarajia pia wazidi kuja zaidi, ama malkia wengine waje zaidi of course, ili pia sisi to take part kwenye hiyo kusherekea mamalkia zetu hapa Tanzania. So decision ambayo tumefanya sisi kama management, na nafikiri siku ya kesho itabidi wanaume wote tukae pembeni mwanamke au tumbebe mwanamke, tumpe lift au tubebe wake zetu, madada zetu, mama zetu. Kwa ufupi, ikiwa na malkia kwenye gari anapata ofa punguzo la bei kesho.
Okay, kwa hiyo malkia awe anaendesha awe amekaa upande wa pili, ili mradi tu malkia yupo kwenye gari.
Yes. Pembe. Yes.
Okay.
Exactly.
Na labda unaweza kutuambia hilo punguzo ni la kiasi gani au tutakutana nalo tu hiyo kesho?
Tutakutana la kule. Yeah, kule kwa sababu hata hakika full tank pia atakuwa na ofa yake ingine separate, so offer ziko, yeah, ziko ofa nyingi tu.
Okay. Okay. Kwa hiyo ukiweka hizi lita ndogo kuna ofa yake, lakini ukiweka full tank kuna ofa nyingine kubwa zaidi.
Ziko na ofa yake. Yeah. Yes. Ndio maana kampeni yetu tunasema mwanamke full tank kesho.
Oh.
Yeah. Aike full tank.
Mwanamke full tank.
Imekaa vizuri, itabidi nimshtue na mama home kesho.
Yeah.
Sasa leo
Ni kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa 12 kesho asubuhi mpaka saa 6 usiku.
asubuhi.
Da, sasa
Okay,
Yeah.
imekaa vizuri.
nice, ofa nzuri kabisa. Sawa.
Bwana, mwanamke full tank.
Mwanamke full tank, yeah.
Mwanamke full tank.
Hatari.
Sio kimshale kiko pale kinakaribia
Kimsingi nafikiri tungesema kwamba malkia wa nguvu
Full
full
full tank.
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 Yeah.
Ewa.
Malkia wa nguvu,
Umeona
Ndio ikakaa uzuri.
nakubali, nakubali.
hiyo tamu. Malkia wa nguvu full tank.
Full tank.
Yeah, safi sana.
Safi kabisa.
Basi tunashukuru.
Nashukuru.
Kama una chochote cha kumalizia ili tukuruhusu.
Asante, asante. And of course tunasherehekea malkia zetu, sio kesho tu, lakini kila siku. Na Lake Oil pia tunapenda kujumuika kwenye hicho kusherehekea malkia zetu, na of course ndio nguvu ya nchi yetu kuanzia rais wetu mpaka chini. Na of course narudia tena kwamba Lake Oil is a local company, Tanzanian, East African. Kwa hiyo pia tunajifariji kuwa na kampuni kubwa kama hii, na tunajumuika pamoja na malkia zetu nchi hii ili kurahisisha usafiri siku ya kesho mbeleni.
Malkia wa Nguvu Full Tank, na ndio hivyo mkurugenzi Abdulrahman amekuja hapa, mkurugenzi wa Lake Oil amekuja hapa kwa ajili ya kutupa habari njema kabisa kwa ajili ya kwetu Mamalkia, ambapo tunapata ofa. Yaani kesho Tanzania nzima popote pale ulipo ukienda kuweka mafuta kwenye kituo cha Lake Oil basi unapata ofa, yani kwa maana unapunguziwa bei ya mafuta. Lakini kama utaweka full tank pia una ofa yako. Ndio maana tunakwambia Malkia wa Nguvu Full Tank popote pale utakapopita Tanzania. Yaani ukifika waambia yeye jamani tuna ofa yetu. Kwa hiyo haijalishi kwamba malkia ndo anaendesha gari au malkia yuko upande wa kushoto pale, baba ndo anaendesha au kaka, si hata kama sio mke wako, ili mradi tu uko na malkia kwenye gari basi unaweza kupata ofa hiyo. Kwa hiyo siku ya kesho kuanzia saa 12 asubuhi usipitwe, pita pale Lake Oil popote pale, weka mafuta yako upate ofa yako. Mwenzangu, hata ukipunguziwa, kwa mfano umepunguziwa shilingi 100, umepunguziwa shilingi 50, ni nyingi sana, unaweza kusave na kuweza kusababisha kwenye upande mwingine, kwa hiyo pesa ambayo inakuwa imepungua.
Kubwa kubwa sana. Mimi natabiri katika siku ya kesho malkia wengi hawatatembea kwa mguu. Kutakuwa kuna lifti za kumwaga.
Yeah. Yes, kabisa.
Au nadanganya mkurugenzi?
Hawatapanda baiskeli, watapanda vyombo vya moto
Kabisa. Vyombo vya moto.
Vyombo vya moto ni
vinavyotumia mafuta.
Yes.
kweli kabisa, na mimi nashukuru.
Tukushukuru sana Abdirahman na kila laheri, na
Kila la heri.
Asante, asante,
tunashukuru wewe. Unajua tujapigia makofi, hebu tuwapigie makofi matatu.
Yale ya kwetu hapa sita.
Yale makofi yetu sita, kwa sababu hili ni kubwa sana.
Sita, sita.
Haya, moja, mbili.
Ni kubwa ya. Sita.
Haya, hongera,
Tukushukuru sana.
asante, asante sana,
hongereni na asante.
Kazi njema na karibu.
asante, asante. Na pia muwe na siku njema pia.
Karibu sana. Asante.
Asante sana.
Kila heri, asante.
Sawa, ni Abdirahmani ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Lake Oil ambaye amekuja na ofa yake hapo kama ambavyo tumekueleza, na sasa tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirudi tutarudi na Doto Bahemu kama ambavyo nikueleza hapo awali. Kuna jambo kubwa sana ambalo linakuja, yeye ndio atakuja kutueleza kwa ukubwa zaidi. Doto Bahemu yeye ni mkuu wa vipindi wa Clouds TV.